Amkeni bana. Muthoni Wakirumba anaenda kuchapwa saa hii. Lakini venye kamjeshi hapa imejipanga, sisi tunaenda kuchapa hii kimama kinaitwa Betty Maina. Amekuwa akituzoea. So for your information, hebu sikiza. Wadau, before tuletewe hizi drama nyingi ambazo zimejaa huku online, kuna story nataka kuwachapia update haraka haraka. Baby Top ni kama atanyongwa jamani. Jinsi ambavyo watu wanamkimbisha mkimbisha, najiuliza mnauliza nini Mother Hen jamani? I'm not happy with this. Of course nimekuwa nikipitia kwenye mtandao wake wa Facebook na wacha nikuambie Baby Top amekasirika. Mimi in fact sijai muona Baby Top akiwa amekasirika githemba this. Hey! So Marago ndio mmesema ileta shida hapa hapa na kule. Mimi naangalia hii information naona ai, hii si maharagwe. Because Baby Top anasema hivi, kuna huyu mwanadada ambaye anajulikana Women Rep of Murang'a, jina yake ni Betty Maina. Betty Maina mwenye alizambwa kofi juzi na majenzi. Gen Z walikuwa wamejam yao yote wakasema, na huyu mama fulani ako na mdomo sana and we cannot allow this, we cannot keep on allowing this particular type of behaviors to continue hovering in the community. And Gen Z wakamchapa. Sasa ameingia kwa wamama na ameanza kuvurugana na Muthoni Wakirumba. Hii story sioni kaa itaishia mahali poa. For your information, watu wanapenda Baby Top kabisa. From the mid-morning show ambao wanga wanamusikiza wakiwa na Gathemba. Sasa vita ilianzia hapa. Huyu women rep wa Murang'a anaitwa kama Betty Maina. Betty Maina amekuwa akipatiana maharagwe maharagwe. Unajua ile pesa tunatoa hapa kwa tax inatumiwa vibaya na hawa wabunge. And we have definitely to say that. We have to say it. Sasa huyu mama anaumwa because Wakirumba kwa ile side ya Wamunyoro na ile side ya Wamunyoro mambo ni mazuri. Yaani kuna maziwa. Si kibiashara, mambo huko inaendelea iko poa yani. Sasa watu wamejam sana na hii story. Badala ya huyu mama kwenda kupatia hawa mama projects ambazo zinaweza wasaidia, anaenda kuwapatia maharagwe. Can you imagine unapatia maharagwe? Maharagwe ukipika hata haivi because ni yenye imekaushwa na stima, alafu tena imeongezewa pasi, alafu imeongezewa makaa makaa. In fact kuna mama mmoja hapa na quote anasema niliweza kupatiwa kasuku mbili na huyo mama ya maharagwe. Alafu akatuambia 2027 tuweze kurudisha Kindiki na Kasongo for the second term. Alafu mimi wakati niiwekelea jikoni ile maharagwe iligeuka ikakuwa makaa yote jamani. Si mko na chuki? You have the energy. Eh? Mko na hiyo ma energy tu. Ulipatiwa maharagwe alafu ikageuka ikakuwa makaa all of a sudden. Alafu ukanyamazia hiyo story hiyo muda wote. Hujai tushow. Sasa ndio unakuja kutushow. Ulidanganywa jamani. Ni wangapi wamedanganywa? Mkono juu. Mimi siko hapa kutetea Baby Top aka Muthoni Wakirumba. But I'm going to say, hey, si amekasirika. Nikiangalia kuna matusi amesema bosho ya Mwige. Na unajua si bosho wanaongelea. Okay. Wacha niwarudishe class kidogo watu wangu wa power. Kuna mtu ana analyze hii kitu kama maharagwe, the bean. But let me take you back in what we call reproductive system. When you were discussing about reproductive system wakati tulikuanga shule, we were discussing about the female organs or the female genitals. So the female genitalia is somehow designed like a bean. And this is the bean that Muthoni Wakirumba is referring to. Anasema Betty Maina ni kama mala.
Mimi sitaki kupelekwa kwa koti jamani. Mimi nimesema Maraga. Lakini hata nyinyi ni wajanja, si hapo mnaweza jianaraisia. Si lazima mpatie information yote. Labda tu ukuwe wewe ni zuzu ama wewe ni kizombi aina yake, huwezi kuelewa na kutofautisha hii maneno. So my guys, Muthoni Baby Top ama Wakirumbas, wacha sasa tumuite Wakerush. Sasa Wakerush jamani, si ni the queen of comebacks. Wanga hata akiwa na followers hao wote alikaa hivi akasema hii ni mbaya. Hey, my guys, just allow me to do this particular short episode. Bado hatuja paint huku na naona niko huku kuwaletea muhahe mushene na bado huja subscribe. Kumbuka this is EMK jamani. We go over and beyond kuwaletea content alafu unakosa kusubscribe. What are you waiting for? So Muthoni ameenda akaambia this particular women rep, akamwambia wewe ni Kenua Bage, wewe ni Keguna Jeshi. Sasa mimi najaribu ni Keguna Jeshi. Keguna Jeshi si mal shehe. Hi my guys, hey, inanimaliza jamani. Huh? I'm just using my own laptop saa hii, hakuna Sasa Muthoni akaendelea akaambia Betty hivi, kumbuka in this particular post, mi Kenya in fact kuona post ambayo imefikisha more than 50,000 likes. Hey, jamani, labda wewe ukuwe ni juice. Iko na 70 inaelekea 75,000 likes. Talking about impressions. Hey! Sasa hapa ameendelea Muthoni Wakirumba akaendelea akaambia huyu mama anaitwa Betty Maina, akamwambia jamani, tulia tulia tulia, kuja mosmos. Akamwambia enda upatiane hiyo maharagwe yako ambao ni magonjwa ambao haivi, hiyo unapatiana is our tax. Alafu akaandika hapo umbwa koko. Just imagine ukiwa umeandika hivyo surely. Muthoni, Muthoni, hata kama ni kukasirika jamani. Yaani umesema aende tu arudi tu Koinange. Do you know that particular whole beautiful street called Koinange Street? It's so beautiful, it's so amazing. But unajua inakuanga imejaa madagulo. Mimi sitaki kushout jamani. And sorry kama mnasikia kuna echo leo, sina mic, sina nini. Hii room tulitoa tata tukatoa hiyo soundproof jamani. So ukisikia hii sauti is not clearer, maybe wait for tomorrow. Ukiona hii episode ni fupi, maybe wait for tomorrow. Tomorrow itaonyesha setup ambayo tuko napo, ni setup kali jamani. Just chill. Muthoni akaendelea na alikuwa amejam. Ukiona mtu Betty Maina naye hakuachwa. In fact amerudisha hii message. Situsikie nini Betty Maina. Betty Maina ameenda akamwambia hivi. From a bishop. Good evening my guys. Kenyans, I know you are watching. How are you guys doing? You need to ask. Wale mala. Shh. Ndivyo ameandika, na ukumbuke hata yeye anaitana hivyo na yeye aliitwa hivyo. But mi naona Betty, jamani, hii mdomo yako si itaufanya siku moja uchomeke haga. Eh? Mara unaongelelea Gen Z vibaya. Sasa umeenda kwa radio presenters. Utamalizwa my friend. Let me tell you that you are going to be finished. Ate what is the difference between the kafaga? Hiyo ni unga fulani. She gives. Aha, wacha niirudie, wacha ni rephrase. Sitaki kutumia hiyo jina hiyo kampuni. This is not a paid advertisement. So venye Betty amesema, Betty ameuliza Wakerushi hivi. What is the difference between ile unga ya Huanga unapatiana and what I'm giving my constituents. Ama yako huanga inakutumika kupika unleavened bread. People are watching. They know she is jealous witch who fights everyone including her mom. Do you know, wacha ni rephrase kidogo. Betty Maina ameenda akaambia Wakirumba yeye ni mchawi jamani. So kwa wenye ambao hawako wameshika hiyo statement, ukiwa umetulia mahali alafu uitwe mchawi jamani, si utasikia bad? You will feel it bad, bad, bad. Yeah, I can't believe that Betty you are saying these particular words. But anyway, drama haishangi. People are watching. Anyway, ladies and gentlemen, wacha turudi tuende tuangalie. Hey, jamani, hii ni tamu. Hey, ati oyo negute, negute, ni kutupa. Ladies and gentlemen, see you in the next episode. Leo tumeangusha ka episode kadogo, but nikubaliane nifanize kazi. Tuwe tukibonga hapa mastori tu mosmos. Najua haijawa nice juu ni fupi, but hapa inaonekana ya watalipuana. Muthoni ataenda kulipua huyu Betty Maina. Na wacha nikuambie, if Muthoni unaenda kupigana hii vita, usiende peke yako. Hata mimi nakuanga na grudge. Huyu mama alitutusi, alitusi millennials na maGen Z. Alitutusi, na because alitutusi, hata mimi nitajaribu kutafuta in one way or the other. Niende hiyo mkutano, lazima asalimiwe. I salute you my guys. Bye bye. Tuonane kesho, pia ni siku. Anyway, ladies and gentlemen, it's been honor serving you the Udako. My good name is Anthony Njenga. See you.